Ai, hapana, mi umenikasirisha na nimeenda.
Mazee amepasua sahani vibaya sana. Haya.
Sitaki stori zako mimi.
Sasa ukiniacha sasa Nilienda tao kufanya kazi ya mjengo huko nikachapachapa.
Sasa mazee.
Ikafika mahali ikawa nimetembea town bila face mask juu ya corona. So unaelewa mambo ya face mask, mambo ya corona. So ndo ikabidi askari wanishike na hiyo pesa nilikuwa nimebaki nayo kwa mfuko peke yake 500.
Johncena Silver. Ni aje, ni aje, ni Johncena Silver. Na venye mnajua ndio hii ndio Johncena Silver TV. Na kawaida yetu ni kama kawaida. Niko Pipeline. Niko hapa ni PCA. Pipeline PCA. Kuna jamaa moja nilifanya loyalty mwenye alikuwa anajiita Machapo. Mwenye alikuwa anasema yeye ni msanii. Alikuwa na bibi na mtoto mmoja. Nikawafanyia loyalty, bibi yake akapasua sahani. Bibi yake alikuwa na huyo bwanake alikuwa na makosa. Akapasua sahani.
Ai, hapana, mi umenikasirisha na nimeenda.
Nikakuja nikafanya follow up, wakaongea, wakasolve, ika fresh na wakarudiana wakawa wanaishi vizuri. Saizi nadhani kama miezi mbili, miezi tatu saizi. Na huyo bwanake amenipigia simu akanambia wako na shida sana. Bibi yake wamekuwa wanagombana gombana juu ya wanaume. Yeye ako na anaongea, wanapigwa pigwa simu tu kila wakati. Anaweza enda kazi, kijana anaweza enda kazi wanapika chapati. Saa zingine anaenda mjengo, kama kazi ya chapati haipo anaenda mjengo. Amenipigia akanambia bibi yake wanasumbuana wanasumbuana sana. Though umefika wakati bibi yake amechukuliwa, sijui akaja ameondoka usiku, saa hajui kama kumekuwaje. Na so nataka tumfuatilie tuone, akuje atuambie zaidi, tumchukue. Yuko kwa nyumba, nimeconfirm yuko kwa nyumba. So naacha nimuite hivi nione kama yuko tu kwa nyumba. Na mwenye unaona ni jirani yake hapa. Ni jirani yake anakuja kusikiza story. Mulika hivi bro, mulika bro, simama hapa vizuri. Jirani yake huyu hapa, eh? Acha tumuone. Machapo anaishi hapa ama hapa? Hapa. Machapo. Niko kwako bana.
Kwangu.
Mambo unafanya nini? Njoo hivi kidogo bana. Mambo vipi? Aha. Mambo good. Naona unakunywa kunywa uji. Vipi? Niko na simu imenipigia nikakuja na kamera tayari hapa.
Aya.
Songa hivi, njoo hivi kidogo tuchape story. Cameraman wangu songa nyuma kidogo. Acha tupumzike hapa hivi. Wewe ndio keti hapa ama ndio ni? Mbona una stress sana bro? Unamuona? Mambo vipi?
I'm fresh sana ndugu.
Hebu tukumbushe unaitwa nani? Wenye wanakuwatch hapa wamekusahau.
Mi naitwa Octopita Star Machapo. Pale YouTube mi ni msanii, napiga ngoma za gengeton moto moto sana.
Na nilikufanyia kitu sasa kenye kimetuleta hapa sio hiyo. Uniambia nikuje, ukanielezea, mimi nikasema lazima nije na nichukue story kumekuwaje. Ukaniambia bibi yako, si unaona nilikufanyia loyalty ile wakati miezi ngapi imepita hivi?
Imeisha miezi mitatu.
3 months hivi. Mkawa nikakuja nikafanya follow up, nikawafuatilia, mkawa mmerudiana mko sawa, si ndio?
Mm.
Na mtoto yukoje saizi?
Wako poa lakini mi si ndio siko vizuri. Yeah.
Wewe uko na nini?
Najua saa kila mtu si kila mtu followers, kila mtu ni, wengine ni haters, wengine ni wazuri. Lakini saa tulifanya lote vizuri, wengine akawa hawajui kama tulirudiana. Sasa wengine akasema huyu madamu venye alikosana na mtu wake, acha sisi tutumie hiyo chance.
So kuna na mbona mmekosana kosana, ukaniambia kuna wanaume wanampigia simu usiku, saa zingine unaenda kazi kupika chapati, unarudi saa zingine hayuko kwa nyumba. Huo unatake nini gani, step gani kama hayuko kwa nyumba?
Sasa mi wanajaribu kumfokea nipeleke penye alikuwa, lakini balaa hezi, manake ni kama watu washamharibu akili.
So watu wanatekia advantage juu watu walikosana pale kwa loyalty test ile ulifanya. Sasa ikawa watumie chance ku vizuri. Wakakuja wakamdanganya danganya hapo, wakamwambia, "Ah, umeachwa na bwanako, wewe ni bado ni mdemu mzuri, mrembo, tutakulinda vizuri." Sasa hadi saizi washamchanganya akili paka walinitoka. Yeah, walienda na yeye.
Na walijuaje mnaishi hapa? Wao wenye wanasema walimtoka.
Mi nashukushuku sana inaweza kuwa ni hao marafiki zangu. Unajua mi ni msanii, nilitanga karibu kila mtu kwangu. Juu sasa tukitaka kwenda kufanya kama video shoot, tuna sample materials pamoja. Tukisha sample materials pamoja, tutakuja tunakaa hapo tunafanya freestyles. Sasa ni kama watu ni mmoja wao tu juu sidhani kama kuna mtu anaweza toka nje ajue hapo kwani ni prophet.
Na nani alikwambia wasanii unaleta wasanii kwako? Kwani ni studio?
Sasa unajua ni ile kuna peke yako huwezi fanya ngoma isikike sana. Lazima ukuwe na kitu inaitwanga collab. Sasa mkiwa na collab inafaa muitane pamoja, mkae chini, muandike ngoma, muelewane kitu fulani, mpige freestyle, muunganishe hizo mistari pamoja na muingie studio. Sasa wakawa wanatumia hiyo advantage kuingia kwa hiyo story, wanaangalia angalia, kaona watu ni kama wako pamoja. Juu yenyewe wakikuja usiku wanapata jamaa yuko. Kumbe mimi nimeenda pale kupika chapo zangu, unajua kawaida kama mimi machapo siwezi acha chapo, machapo zangu pale. Sasa wanaona kama huyu mtu kweli yeye ameenda shughuli zake, hana haja na huyu dem. Sasa wakaamua kutake advantage, wakamchotea kidogo madoo, wakamdanganya na vipesa, kisha akatimua.
Na sasa unaweza kuwa unajua ni nani?
Sasa mimi watu nimefanya nao collab hawafiki watu 10. Sasa ni tutembee kwa nyumba zao kama one by one kama patrol.
Kuchunguza tuone kama
Tuchunguze kama tunaweza pata mmoja wao akiendelea na hizo story.
Na yeye sasa si akana kwanga na simu.
Anakuanga na simu.
Ukimpigia saizi inakuwa inaendaje? Iko on.
Saizi alifunga simu. Ndio obvious kitu kama hiyo huwezi fanya kama ako na simu. Labda tujaribu, lakini niko sure ni mteja.
Unaweza jaribu saizi.
Yeah.
Utasemaje, mambo vipi huko nyuma? Majirani, mambo vipi huko nyuma? Majirani wako hawa. Hebu jaribu namba yake. Tuone kama kuko fresh mazee. Na kama uko watch hiyo loyalty tulifanya hapo chini, kuna link hapo nimekuwekea kwa comment section uweze kuiona kabisa yani. Endelea kuiweka, acha nishikilie hivi nione kama settings ziko sawa huko nyuma.
Naam.
You have insufficient balance. Press 1. Not reachable. Will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Yuko mteja?
Kaambia mteja hiyo.
Yuko mteja huyo.
Huyo ashaenda hivi.
Ashaenda hivyo, yuko mteja.
Lakini juu najua kitu inaendelea. Siwezi acha hivyo bure. Hiyo ni kitu rahisi. Ni mtu tu aenda kule ngumi zake, mateke, maviboko.
Na hujajua ni nani, sasa unaenda kunyorosha nosha, unaenda nyorosha mtu na hujajua ni nani.
Mimi sijaamini kama kuna mtu ananitandika tu ovyo ovyo. Ikifika saa mwanamke lazima kiharibike.
Lazima kiwake sana.
Lazima kiwake sana.
So unataka nikusaidie nini mimi?
So mimi nataka tu ukiwa na nafasi zako, hata nitakulipa. Nitakulipa twende unisaidie kufanya follow up. Tukifika pale hivyo tuanike live na tena tuwatandike kwanza. Na usikubali bibi baba wake hapo, lazima tutoke na yeye. Si ni wetu.
Lazima tu, sasa mimi nitakusaidia tumtafute sana.
Yeah, sasa ndio nataka tuende hivyo kwa hizo nyumba zao majamaa one by one.
Sasa kenye naweza taka
Usiwapigie simu. Sasa wewe tushtukie tumebisha mlango. Wakifungua sisi hatuongeleshi kwa mlango, tunaingia direct mpaka ndani, tuangalie nini inaendeleanga huko.
Sasa kenye tutafanya sisi tunaenda moja kwa moja, lakini saa si saa mchana ama asubuhi asubuhi.
Saa hizi unajua anaweza kuwa ameenda out zao, ameenda kubuy supper. Saa hizi ni jioni, anaweza kuwa ameenda kubuy supper. So kama asubuhi mapema hivi kabla hawajaamka, sisi tuwaamshe.
Na sasa kama ameshakuliwa na mwingine utafanyaje? Kama amekuliwa tayari.
Hapa mambo ya kuliwa bro, hiyo naye hata usijaribu kusema ati inaweza kuwa bado. Obvious mwanaume lazima ukuwe kama manual. Juu usiniambie unaweza kaa na demu hata kama wewe ni kafiri aje. Huwezi kaa na demu kama siku kama mbili hivi na unakaa unamwangalia
Na uko na raha, unacheka cheka, uko na raha, mbona unacheka?
na si dadako. Ndio kuna vitu vingine pia kuna tears of nini?
Tears of gas.
Tears.
Tears of joy.
Tears of joy.
Eh.
Ama joy of tears. Leo lakini leo ni joy of tears. Ndio mbaya.
Na sasa ulisema hawezi fika 10.
Hawezi fika 10 hata nimefanya collab na watu kama ni na watu wengine hao walikuwa marafiki, wengine hao walikuwa watu tu wa mkono.
Na uko na uhakika upi, yani huo surety gani uko nao unajua ni huyu?
Nashuku sana.
Umejua ni hao wasanii yani.
Nashuku sana naweza kuwa kwa sana sana huyu jamaa anaitwanga Deno. Huyu jamaa simuonangi vizuri. Simuonangi vizuri lakini sijasema ni yeye, sijamaanisha ni yeye, lakini tukipata ni yeye ndio ikuwe mbaya, lakini niko sure si yeye, lakini nashuku shuku sana inaweza kuwa ni yeye.
Sasa tutafanya juu chini tujaribu. Mimi nitakushika mkono tutasaidiana.
So hivyo tu ndio nilikuwa nataka unisaidie bro, mambo ikuwe sawa juu ule mtu nikwambia venye kunaendanga. Yeye ndiye analipa keja, mimi nakaa hapo sina job, kazi ni kutembea tembea huku na huku niangalie. Obvious mambo, unajua mambo ya usanii si rahisi mtu aanze kuomoka hivyo hivyo. Lazima tusumbuane sana na YouTube ndio tuanze kulipana. Sasa yeye ndio baada kuna uwezo, sasa ukimchukua inamaanisha ni kwa hatarini.
Na sasa ni makosa gani yani mmekuwa mkikosania yenye ikafanya sana hii mpaka akakasirika akaenda?
Unajua sasa mtu mwenye hayuko job strong, mwenye hajaanza kulipwa na YouTube na ni msanii, kuna changamoto mingi sana. Sasa ilibidi tafute job ya mjengo tao. Kama ilikuwa ijapita muda mrefu, nilienda tao kufanya kazi ya mjengo huko nikachapa chapa. Ikafika mahali ikawa nimetembea town bila face mask juu ya corona. So unaelewa mambo ya face mask, mambo ya corona. So ndo ikabidi askari wanishike, na hiyo pesa nilikuwa nimebaki nayo kwa mfuko peke yake 500, ilibidi niwapee. Sasa nilivyorudi nyumbani kuchelewa, manake hata hiyo pesa yoyote ilikuwa imechukuliwa, fare sina. Sasa ilibidi nitembee kwa miguu. Sasa ndo nikapata madama amekasirika kwa nyumba, nauliza ni nini mbaya, pesa ziko wapi, umeenda umekaa huko muda mrefu, pesa ziko wapi? Nikamwambia, nikajaribu kumwelezea, akasema hiyo ni ukora ya wasanii wa kawaida, nisimfunze kuishi kwa hii Nairobi, kuishi Nairobi.
Nasema usimfunze kuishi Nairobi. Sasa akafikiria umeenda kwa madem, pesa umepeana kwa wasichana.
Pesa nimepeana kwa wasichana, nimeshinda huko, nirudi sasa. Sasa tu ningekuwa nimebaki na kitu kama kafare kurudi mapema.
Uko sure mtu ulishikwa?
Yeah, nilishikwa.
Uko na mtu?
Hata ukiangalia hizi mikono kuna alama za pingu, lakini nilisahau kumuonyesha. Nilikuwa nimekasirika nikasahau kumuonyesha. Leo kuna alama za pingu hapa.
Kwani ulikuwa unapishana na askari?
Sasa kama ni 500 uko nako peke yake umeumia hivyo, sinabidi sasa ubonde bana.
Sasa ungeongelesha, unajua askari pia ni binadamu. Ungewaongelesha waambie hii kazi nimetoka mjengo. Niko na hii 500. Walikuwa wanahitaji 500. 500 juu juu.
500. Na imagine unasema pass mark yenye maximum na minimum yenye uko nayo, unasema hiyo yote. Sasa inabidi.
Ungeongea nao waambie umetoka mjengo na uelezee, kama wangesikia wangesikia.
Wewe unasema hivyo juu uko hapa. Askari sijui wanakulanga ulimi ya simba.
Anakula nyama ya simba. Ule mtu ni mnyama, usisema ni binadamu mwenzako.
Lakini si wote, unajua wale wabaya ni wale roho mbaya. Askari wengine ni roho mbaya, lakini unajua askari pia ni binadamu, lakini ni venye wao wanajifanya kukuwa roho mbaya. Kuna askari wengine binadamu bro, labda wewe ulipatana na simba mbaya,
Wale hawakuwa na utu. Mtu alikuja amekunyanyasa na kushika haraka haraka, anakuambia unajua kesho ni kotini. Kesho ni kotini sasa.
anakushtua na kutishia kotini.
Naambia kesho ni kotini, sasa wewe changamka. Piga simu, piga simu. Simu yenye niko nayo hata haina betri, sasa siwezi pigia mtu yote nimwambie bana bro, nimehandwa hapa na masanze. Sasa nataka kuokolewa. Sasa ikawa tu nitumie ile sela nimebaki nayo ya saa 5 peke yake. Sasa kufika kwa nyumba ndio ikaleta hiyo ngori, nikawa nikaulizwa bro, umetoka wapi saa hii saa 8 usiku? Juu nilikuja kwa miguu kutoka town, sasa ilibidi nifike saa 8 usiku late. Sasa ikawa ndio makosa kubwa sana. Watu kama umelishikwa na polisi ungerudi mapema tujue namna. Sasa mimi nimekungoja saa 8 unakuja. Sasa ndio
Tuko sawa tuko kwa giza? Tuko sawa?
kesho yake nilivyotoka nikienda tena bado mjengo, akasema huyu mtu amenizoea. Ni kama aliamua hivyo. Kaja nikapata keja, nguo ziko hapo ni zangu tu.
Toka mwanzo ulikuwa unafanya kazi ya chapati, ika change ukaenda mjengo.
Unajua nilikuwa nafanya kazi ya chapati, ikafika mahali chapati ikapanda bei juu ya bidhaa kama mafuta ya kupika, makaa, majiko, hizo magasi zikapanda. Sasa ikabidi wapandishe bei ya chapati, watu wakaanza kuacha kukula, customer akapungua. Ikabidi pia mimi nicheze chini nitoke huko juu pesa ilikuwa imekuwa duni. Sasa ikabidi niende mpaka town kutafuta job ya mjei. Kawaida mjei huwezi kosa Nairobi.
Na sasa hebu drop ya comment hapo tuone kama tutamsaidia vipi. Na hebu niambie kenye kingine yani. So tuseme hivi, unataka tuanze kumtafuta siku gani? Kesho.
Nataka kesho asubuhi nitakuwa nakurausha mapema tuende tuone kama
Kesho maybe asubuhi saa 4 hivi, juu kuenda saa 9 kuna mahali naenda.
yeah.
Kuna mahali naingia kazi na studio, kuna wasanii wako na appointment kesho saa 6 wanakuja studio.
So kisema oh bala
Alafu bado niko na studio by the way, niko na studio ya kurecord music.
wacha utafanya nifurahie sasa. Sasa hiyo studio sasa ni kama yetu ama
Usijali, sasa tushughulikie mambo na bibi kwanza, tuone kama kutakuwaje kwanza.
Hiyo studio ni kama yetu, lakini naongea lakini akili yangu haiko. Nasikia tu nikule mtu nyama yote niteme.
Lakini sasa unajua tutajaribu kuongea naye, ikishindikana basi ile utabidi usare tu. Tutajaribu kumtafuta, unajua?
Lakini bro, ikifika kusare lazima huyo jamaa mwenye ako naye labda abaki kama hawezi fanya chochote. Abaki kama ako mlemavu.
Unataka?
Huyo siwezi muacha. Lakini
Unataka kuumiza mtu?
lazima mtu
Una nguvu?
mawe ndo hii inaweza hata beba hii kwa kichwa niekelee mtu.
Hebu ibeba nione.
Mawe ndo hii inaweza chukua niekelee mtu kwa kichwa hii.
Hebu mulika hii mawe venye anabeba. Utataka kuwekelea mtu kwa kichwa?
Juu ya hasira. Eh? Juu ya hasira. Mimi nimeenda nimefanya kazi ngumu ngumu za kubeba vitu kama hizi. Namwekelea kwa kichwa hivyo. Namwacha kama anapelekwa hosi. Ndio nikubali, lakini siwezi kubali, siwezi kama ni rahisi kukubali.
Sasa tufanya hivi, acha kesho nikwambie venye tutapanga, acha tupange sawa.
Yeah, so issue ndio hii. Kesho ni tutafute, tuende tutafute tu patrol asubuhi kwa makajana wangu. Tukimpata ni sawa, tusipompata ni sawa. Lakini kwa sure tutampata.
Before kesho, chunguza kwanza ujue vizuri, sawa? Chunguza vizuri tu.
So tukimpata kuje sasa, wamejua wamezoea huku hii nyumba hii ploti.
Hawajai kuja.
Ha?
Hawajai kuja kwa tangu hiyo siku.
Tangu hiyo siku sijai waona juu sijakuwa na collab yote hivi soon. Lakini sana in case tupate madamu juu wamezoea hii, wametuzoea huku, sasa itabidi tuhame huku ndio hiyo kesi ikuwe rahisi.
Na huko nyumba mnalipa pesa ngapi huko?
Ndio wasiku. Huko nyumba ni pesa kidogo. Nyumba ni pesa kidogo sana. 900.
900. Sawa.
Lakini naambia mafans huko nje waendelee kusubscribe to my YouTube channel.
Una subscribe vipi na uko na shida? Ngoja kwanza tumalize shida ndio uende kusubscribe, sawa?
Unajua sasa shida bado ni hiyo hiyo, bado ni shida. Juu hiyo ndio ilileta shida.
Acha tu tumalize shida, acha tumalize shida yenye umeniitia hapa, alafu tu hiyo vingine zitakuja baadaye. Sawa.
Sawa sawa.
Oe mazee, make sure umefollow. Hii ni part 1, part 2 bado tutakuwa tunafuatilia. Nitafuatilia tu, tukienda hivi tuna cheki cheki bado na kupostia tu, cheki kumeendaje vile kumekuwa kuwa hivi yani. Lazima tuwe kimoja. Lazima tumshike tujaribu kama bibi yake ameenda wapi. So kama ameenda kukuliwa, ameenda kuchapa kuni. Si aru kama ameenda kuchapa kuni.
Usifanye aanze kupiga kelele saa hii bro.
Wewe mazee fanya hivi, make sure you subscribe. Part 1 ndio hii, part 2 bado inakuja. Make sure you subscribe. Thank you.